أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Ahkamu al-Eidaini wa Bid'ahuma li Abi Muhammad Hasnuu ibn Amir ibn Kombo Az-Zinjibari At-Tanzani hafidhahu Allah Ta'ala. Na katika darsa iliyomalizika tulimaliza masala ya 34, masala ambayo nasema man lam yahdhur aljum'ata yusalli dhuhra, yule ambaye alikuwa hakuhudhuria swala ya Ijumaa ataswali swala ya dhuhuri. Tukayaona masala hayo kwa urefu wake na kwa ukunjufu wake, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika faslu inayosema ma yahrumu fil aidain, yale ambayo yalikuwa ni haramu katika sikukuu mbili, yale ambayo yalikuwa ni haramu mtu kuyafanya katika sikukuu mbili. Kwa maana kuna mambo mtu akiyafanya inakuwa kwake yeye ni haramu na anaingia katika uharamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameukataza. Kwa hiyo mja akiwa ameyafanya hayo, basi tayari mja huyo kupata dhambi kwa Allah subhanahu wa ta'ala zitokazo kwa Allah jalla jalaluhu. Na Allah huwa anamlani mja huyo kwa kule kuyaingia mambo ambayo Allah alikuwa ameharamisha. Na miongoni mwa mambo hayo ambayo alikuwa ni haramu kuyafanya katika sikukuu mbili, tazayunu baadhi rijali bihalqi liha, ni kujipamba kwa baadhi ya wanaume bihalqi liha, kwa kunyoa ndevu zao. Kwa maana mtu anajipamba kwa kule kunyoa ndevu zake. Hili ni jambo ambalo kwa limekatazwa katika Uislamu, na jambo hili limekatazwa sio kwamba katika sikukuu tu, bali ni jambo ambalo kwa limekatazwa katika kila wakati, katika kila sekunde, katika kila dakika, katika kila saa. Mwanamume hatakikani ndevu zake, Allah akishazijalia kuwepo katika ndevu chake na akamkadiria kwamba awe na ndevu kadhaa, basi haitakikani kwamba azinyoe ndevu hizo. Ndevu hizo anatakikana kwamba azibakishe. Na sawa ikiwa Allah amempa ndevu nyingi, au sawa ikiwa Allah amempa ndevu chache, sawa ikiwa Allah amemkadiria ndevu mbili tu, basi hizo hizo anatakikana kwamba azibakishe. Asije akasema kwamba ndevu mbili na inaonekana kama jini, inaonekana kama sio kawaida. Ndevu mbili hizo hizo mbili ambazo Allah alizokadiria katika Kidevu chako, basi watakikana wewe mwanamume uziache. Ni jambo ambalo wengi katika wanaume wameghafilika na jambo hili, wanaingia katika makosa kwa kunyoa ndevu zao. Wengine hawajui kwamba ndevu ni wajibu, kwamba mwanamume anatakikana kwamba azifuge, sio kwamba labda sunna tu, kwamba sunna akiwa na maana kwamba kwa kuzinyoa yeye hapati dhambi, bali kwa kunyoa ndevu unaingia katika makosa na unapata dhambi. Idhil wajib, kwa sababu jambo lilokuwa la wajib, ifauha fi kulli wakti, ni kuziachilia ndevu na kuzisamehe, kuto kuzigusa katika nyakati zako zote. Wa fihi adillatun kathira, na ndani yake kuna dalili nyingi sana. Min alqur'ani alkarim, tukianza dalili katika Qur'ani alkarim, wasunna, na vile vile katika sunna za Mtume almutahhara, ambazo zilikuwa zimetoharishwa. Minha, miongoni mwa hizo, min alqur'ani alkarim, katika Qur'ani alkarim, qauluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala ambayo aliyosema, alladhi, kauli ambayo naqala lana fihi qaula iblis la'in, Allah anatunakilia sisi ndani yake kauli ya Iblis ambaye alikuwa amelaaniwa, ambaye alikuwa amefukuzwa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ibilisi amelaaniwa. Allah anasema laanahu Allah, Allah amemlaani huyo Iblis. Waqala, baada ya kulaaniwa akasema, la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa, la attakhidhanna, wallahi mimi nitafanya, min ibadika, kupitia waja wako, nasiban mafrudha, fungu maalum, kwa maana nitafanya sehemu maalum mimi kwamba hao nitawamega watakuwa katika watu wangu. Kwa maana shetani atachukua kundi katika waja wa Allah na atawaingiza katika pahala ambapo anapopataka yeye shetani, na kuwapoteza na kuwaingiza katika pahala ambapo palipokuwa hapatikani. Shetani akaendelea kusema katika yale ambayo alikuwa ameyasema, wala udhillannahum, wallahi mimi hao nitawapoteza. Kwa maana shetani anasema atawapoteza hao, atawatia katika upotevu ambao uliokuwa wa mbali bila wenyewe kujijua kwamba tayari shetani kashawapoteza. Wala umanniyannahum, na wallahi mimi nitawatia matamanio, kwa maana nitawatamanisha wao katika vitu ambavyo vilivyokuwa si vya kutamaniwa. Basi shetani atawaingiza katika matamanio na atahakikisha kwamba yale matamanio shetani aliyoingiza watu wanayatekeleza. Wala amurannahum, nasema na wallahi mimi hao nitawaamrisha, kwa maana nitawaamrisha na nitahakikisha kwamba hawa wanaingia katika amri zangu na wanaacha amri za Allah jalla jalaluhu. Fala yubattikunna adhana al-an'ami, basi watakata wao masikio ya wanyama wao, kwa maana watayakata ile masikio ya wanyama wao na kuwaweka wanyama hao kuwa ni maalum, yani wanyama ambao walikuwa wakajiharamishia kuwala wanyama hao, kwa maana watawakata wanyama hao kisha watafanya wanyama hao kwamba ni haramu kuliwa. Wakiulizwa, je, uharamu huo ambao nyinyi mnaoharamisha ndivyo ambavyo Allah alivyokuwa amekuharamishieni? La, bali wao wenyewe wamejiharamishia. Kwa hiyo kuliko kujiharamishia mambo ambayo Allah alikuwa amehalalisha ni kuingia katika makosa. Sasa nani ambaye aliwasababisha hivyo? Ni shetani, amewaingiza katika pahala pa kujiharamishia yale ambayo yalikuwa ya halali. Wala amurannahum, na wallahi mimi nitawaamrisha hao, fala yughayyirunna khalqa Allahi, na watabadilisha umbile la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana wao watabadilisha umbile la Allah, atawaamrisha mpaka itafikia pahala kwamba wao watabadilisha umbile la Allah. Allah amempa mwanamume ndevu, hizo ndevu sio wewe kwamba umezitaka, wala hizo ndevu sio kwamba labda umekwenda kuzitafuta sehemu fulani ndiyo ukaziweka, bali Allah yeye ametofautisha baina yako wewe na mwanamke. Wewe amekupa ndevu, sio kwamba hiari yako kwamba labda Ukasema kwamba mimi bana hizi ndevu yari yangu, la, bali Allah yeye ndo ameziweka katika kidevu chako na akazifanya kwamba ndevu hizo zikuwepo, atofautishe baina ya mwanamke na mwanamume, na akafanya kwamba ni wajibu kuwepo ndevu hizo, na akataka kwamba waja wake wasizinyoe ndevu hizo. Lakini watu kwa sababu hawajui dini yao, hawasomi dini yao, ndio utamkuta kwamba mwanamume ana kazi ya kununua viwembe. Sahibu Musa amekuwa mpaka sasa bwana wa viwembe, kwamba akawa ananyoa yeye kila asubuhi akiamka kwanza ananyoa. Wallahi, ndevu ni pambo ambalo Allah amekupambia. Uzuri wako wewe mwanamume baada ya Allah kushakuweka ndevu ni kwa kuweka ndevu, sio kwa kunyoa ndevu. Ukinyoa ndevu wallahi unakaa vibaya, kwa sababu Allah ameweka kwamba pambo lako wewe ukuwepo na ndevu hizo hizo ambazo Allah alizokuwa amekadiria, ndio uzuri ambao Allah alikuwa amekupambia. Sasa ukinyoa ndevu unajiweka katika hali ambayo ilikuwa mbaya. Kwanza unajiingiza katika makasiriko ya Allah, katika makasirisho ya kumkasirisha Allah, kadhalika ya wewe kukasirikiwa na Allah jalla jalaluhu. Wa man yattakhidhi ash-shaytana waliyan min duni llahi, Allah anasema na yoyote ambaye mwenye kumfanya shetani kuwa ni walii, kuwa ni kipenzi, akamtii katika zile amri zake, akamtii katika yale ambayo shetani anomtamanisha, na yeye akawa yuko tayari kuyafuata. Allah amekuamrisha na akakutaka wewe kwamba ubakishe ndevu, ndevu usizinyoe, lakini wewe ukataka kusema kwamba mimi ndevu zangu bana, wacha nzinyoe, wacha niziweke katika hali ambayo ilikuwa si sawa. Mzee Feruzi anazigusa ndevu zake, hazipo. Kama hazipo maana yake asiingie darasani. Umefahamu? Kwa hiyo waman yattakhidhi shaitana, na yoyote ambaye mwenye kumfanya shetani waliyan, kuwa ni kipenzi, min duni llahi, kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad khasira khusranan mubina, basi mtu huyo amekula hasara, hasara ambayo ilikuwa ya wazi kabisa, hasara ambayo itakuwa mtu huyo hatopata muda tena wa kuweza kuitatua hasara hiyo. Hasara zipo ambazo mtu anaweza kuzitatua hapa duniani, amekula hasara labda katika biashara, katika mambo yake, bado amepewa muda wa kuishi, anaweza kuzitatua. Lakini mtu akifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa yeye amemtii shetani, akaacha kutekeleza amri za Allah na akatamanishwa na shetani, akamtilia matamanio kwamba wewe ukinyoa ndevu utakuwa mzuri, utakuwa kadha, utakuwa hivi, akamtamanisha, na akiona kwamba wewe hakuwezi katika jambo hili, shetani ameshindwa, atawajia wale watu wako wa karibu, mke wako atamshawishi kwamba bwana wako naona naye kama ndevu tu mchafu kadha wa kadha na hivi na hivi, hebu mshawishi, hebu mwambie kwamba zinyoe, mwambie kwamba mie bana sitaki nikuone na ndevu. Kwa hiyo utamkuta sasa mtu yeye binafsi alikuwa na msimamo mzuri wa kuziweka zile ndevu, lakini sasa shetani akamtumilia mke wake, na mwenyewe mke wake anampenda, hataki kumkera, hataki kadha. Basi utamkuta kwamba mtu tena huyo anakwenda kunyoa ndevu, tayari mke wangu shakuridhisha. Unamridhisha mke wako katika jambo la kumwasi Allah, bali mke wako atakikana kwamba wewe umfahamishe, ulipaswa kwamba umweleze, umfahamishe kwamba hili jambo sheria ya Uislamu sisi imetuelekeza, ndio maana Allah akatupa sisi wanaume akawakosesha nyinyi wanawake. Kwa hiyo anatakikana mwanamke na yeye afahamu, na mwanamke mwenye kufahamu umuhimu wa ndevu hatomwamrisha mume wake akazinyoe ndevu. Mwanamke ambaye mwenye kufahamu umuhimu wa ndevu na sheria kwamba kumwajibishia mwanamume kuwa na ndevu, hatotoa kauli mwanamke mwenye kuyafahamu hayo akamwambia mume wake nenda akazinyoe ndevu, bali yeye atakuwa anazichunga ndevu za mume wake zisije zikatoka. Na endapo kwamba akirudi mume wake amenyoa nywele akamuona kana kwamba ndevu amechonga chonga hivi, atamgomba, kwa nini umezinyoa ndevu? Huyu ni mwanamke ambaye mwenye kufahamu Uislamu, huyu ni mwanamke ambaye mwenye kufahamu sheria za Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini alikuwa fahamu sheria za Mola wake ndiyo atashirikiana na shetani katika kuhakikisha zile sheria za shetani ndiyo zinapata nguvu na zinakuwa katika hali ambayo ilikuwa shetani anayoitaka. Qala Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala inda hadhihi al-aya, amesema Sheikh Al-Albani mbele ya aya hii, fi kitabihi, katika kitabu chake Adabu Zafaf, katika sahifa 130. Baadhi ya wanafunzi wameshauri kwamba tukimaliza kitabu hichi basi kabla kuendelea na vitabu vingine kwanza tusome vitabu vya ndoa.
Kwa sababu kuna vijana wengi wanaoa na wengineo wanatarajia kuoa, na mengi katika mambo ya ndoa watu hawajui, hawaelewi. Kwa hiyo wakashauri kwamba tusome vitabu vya ndoa, na miongoni mwa vitabu ambavyo tutakusudia kuvisoma pia kitabu hicho Adabu Zafaf, kwa sababu kinazungumzia masala ya ndoa, usiku wa ndoa na mambo mengineyo. Kwa hiyo ni masala ambayo yalikuwa muhimu sana. Kwa hiyo miongoni mwa vitabu kutafuta basi na hicho vile vile tukitafuteni, na vitabu vingine nitavisema. Kwa hiyo tutasoma vitabu kama vile vitatu, kisha kutoka hapo tunarudi katika vitabu vyetu vingine ambavyo tumekusudia kwamba tuvisome ili kujijenga vizuri kielimu na kuwa katika hali ambayo nzuri ya kielimu. Kadhalika vile vile nakusudia kusomesha kitabu cha Sharh Babu Majaa. Pia tunakusudia kusomesha kitabu hicho kikiwa kwamba tayari kisha kwa mikononi mwetu, pia tunakusudia kusomesha. Kwa hiyo tunataka kwamba kujijenga kielimu, kuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, kwa maana katika masala ya dini mengineyo tuwe vizuri, kadhalika vile vile na katika masala ya ndoa tuwe vizuri. Baadhi ya vijana katika masala ya dini wako vizuri, lakini katika ndoa mateke tu kwenda mbele. Yeye akichokoza kidogo tu mabao katafunua, sichezewe mie, arrijalu qawamuna ala nisa. Kwa hiyo aya yake yeye anasema rijalu qawamuna ala nisa. Kwa hiyo anaona kwamba ndio ujemedari kupiga mateke na mitama, maneno makali kumtolea mke wake, ndio kwamba rijalu qawamuna ala nisa. Mpaka baadhi ya wazee wanakuja kutushtakia, wanasema kwamba hawa vijana wenu wa kisalafi, usalafi gani huu ambao unaelekeza hivi, kwamba wao wana maneno makali, wao waishi na wake zao katika hali hii. Si jambo ambalo kuwa la sawa, bali mtu anatakana kwamba fahamu taratibu ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezifahamisha akazielekeza kwamba mume anatakana aishi na mume wake na mke wake hivi, na mke naye anatakana aishi na mume wake hivi. Hivi ndio utaratibu ambao Uislamu umeelekeza, lakini hayo yote tutakuja kueleza katika vitabu husika biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo waliokuwa washaingia katika ndoa darasa itawahusu, kwa sababu wao ndio washaingia katika ndoa, na wale ambao waliokuwa hawajaingia katika ndoa ndio darasa vile vile na wao itawahusu pia, kila mmoja maana yake darasa hiyo itamhusu. Naam. Katika kitabu hicho Sheikh Al-Albani amesema katika sahifa 130, fahadha nassun sarih, anasema fahadha nassun sarihun, hii ni dalili ambayo iko wazi wazi, bi anna taghyira khalqi llahi azza wa jalla, ya kwamba au katika jambo la kubadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala, duna idhnihi, basi na idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala, duna idhni minhu ta'ala, basi na idhni inayotoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, itaatu li amri shaitan, jambo hilo ni kutii ile amri ya shetani, yani jambo la kuto kutekele, yani kule ambapo mtu yani anasema kwamba jambo ambalo la kubadilisha yale maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuto kutii amri za Allah, basi huko ni kutii amri za shetani. Wa isyani lirrahman, na vile vile kumwasi Allah mwingi wa rehma jalla jalaluhu, Allah mtukufu aliye juu. Kwa maana unakuwa wewe unamwasi Allah mwingi wa rehma ukiwa kwamba umebadilisha umbile, yani kwa sisi wanaume tukabadilisha ndevu, yani tukaondosha ndevu, basi maana yake kwamba tumemwasi Allah mwingi wa rehma na tumemtii shetani. Na wanawake na wao kwa kule kubadilisha maumbile yao, labda nywele kutia dawa na mfano wa hayo, maana yake kwamba wamemwasi Allah mwingi wa rehma na wamemtii shetani. Na wengi katika jamii zetu wanaiga utamaduni wa magharibi. Wanawake utakuta akiolewa, basi utakuta bi harusi anapambwa na anafanywa nini? Anatiwa dawa. Sasa hili jambo ambalo si la sawa, maanake mwanamke anashindwa kujiamini kwamba yeye ni mzuri. Zile nywele ambazo Allah alizompa ni nzuri, hizo hizo ambazo wewe unasema nywele za kipilipili ni nzuri, ambazo Allah amekupa. Huyo ambaye alikuwa amekupenda, amekupenda kwa hiyo sampuli uliyokuwa nayo, ndio maana akaja kuposa na akafanya nini, akakuoa. Sasa wewe unazibadilisha nywele, unatia madawa. Mwingine tena anaweza akaulizwa sasa, akapigiwa simu, vipi bwana mkubwa, unataka nikutilie dawa au usikutilie dawa? Ah, dawa kwani inakuwaje? Ankitia dawa zinakuwa kama za kimanga. Ah, tia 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 tia. Simefahamu. Kwa maana mtu Anamwambia akatia tia tia dawa, lakini usije kuambia masalafi wenzangu kwamba mmetia dawa. Ala, jambo hilo halifai. Sijui umefahamu? Jambo hilo halifai, bali mwanamke nywele zake zile zile azikoshe vizuri na ziwe katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, sitie dawa. Anabadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala, anabadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanawake wengi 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 wapo katika sampuli hiyo ya kubadilisha nywele zao. Sasa seuze tena hao wanaume ambao wananyoa ndevu. Fala jurma, anasema liitaati liamri shaitan, kutii amri ya shaitan, wa isyani rahmani jalla jalaluhu, na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake kwamba huyu mja akiyafanya hayo anakuwa yeye ameingia katika jambo la kumwasi Allah mwingi wa rehema. Na mtu ambaye atakayemwasi Allah mwingi wa rehema, huyu ameingia katika makasiriko makubwa ya kukasirikiwa na Allah jalla jalaluhu. Maana yake wale ambao wananyoa ndevu wajue kwamba wapo katika kosa ambalo lilikuwa kubwa, wasichukulie kwamba ni kosa ambalo jepesi jepesi. Kwa hiyo wewe kuanzia leo usinyoe ndevu, na ukimwona mtu ananyoa ndevu mkataze kwamba asinyoe ndevu, kwa sababu kuna makosa makubwa sana mtu anakuwa anayafanya. Na wewe utaona kwamba ni kawaida tu. Mwingine anasema mimi nishanyoa ndevu sijui mara ngapi, lakini mbona mpaka leo naishi vizuri na hivi na hivi, mbona Allah hajanikasirikia? Sasa unajua kama Allah amekukasirikia na kwamba wewe ukifika mbele yake utakuwa katika hali gani? Walijua hilo? Sababu shetani anakujia na fatwa tofauti tofauti, anakujia na mawazo tofauti tofauti, anakuletea vitu tofauti tofauti kwa kukuchezea katika fikra, katika akili, ili kwamba wewe uendelee kuyafanya yale ambayo anayataka shetani. Na hata mzinifu shetani humjia na mawazo tofauti tofauti na kumfanya kwamba aone kwamba yeye yale anayofanya ni mambo tu ya kawaida, si mambo ambayo yalikuwa ya kumwasi Allah. Shetani anapofanya hivyo. Sasa ikiwa kwamba shetani anakujia katika hali hiyo, jua kwamba wewe tayari kashakumiliki, bali utekana kwamba ujing'oe katika hali ya kishetani na ujiweke katika hali ambayo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kutokukubali kuutii shetani. Anasema fala jurma, kwa hiyo hakuna udogo. Jurma maana yake wanasema kwamba hakuna udogeshi. Alana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almughayyirati khalq Allah lilhusni, maana yake kwamba hakuna udogeshi. Baadhi ya maulama wanasema kwamba hakuna mwanya, yani kwamba wakupatikana kwa ile laana ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam almughayyirati, kuwalani wale ambao wenye kubadilisha khalqa Allah, umbile la Allah, lilhusni, yani kwamba hakuna udogeshi kwa ajili ya mtu labda anabadilisha umbile kwa ajili ya kufanya uzuri, hakuna udogeshi huo. Kwa maana mtu anatekana kwamba ajue kwamba kule kusema kwamba yeye anajipamba au yeye anajiweka katika mazingira ya kusema kwamba mimi niko katika hali ya KUJIPAMBA tu, kujiweka katika mazingira ya uzuri tu, huyu kwake yeye asijakaona kwamba kuna mwanya kuyafanya hayo. Hakuna mwanya kuyafanya hayo, na aelewe hilo na afahamu hilo, na iko siku akifika mbele ya Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala atafanya nini? Atamkasirikia kwa lile ambalo kwa yeye amelifanya, kwa sababu tayari Allah amekupa maumbile fulani, wewe ukienda kuyabadilisha ukaweka kwamba vile ambavyo unavyotaka wewe, kwa sababu Allah yeye ndo alokuweka. Mbona sasa wewe wachukulia kwamba ndevu jambo la kawaida? Mbona hutoi hichi kidole? Hichi kidole mbona ukitoi? Kakupa vidole vingapi Allah? Vitano katika maumbile yako, lakini mbona hicho kitoi? Sijui umefahamu? Hicho ngikitoa mimi mwenyewe napata maumivu ati. Kwa sababu ndevu ndio pata maumivu na nini, sio? Sasa kuna mambo ambayo Allah ameyakataza na kuna mambo katika kiwiliwili chako hicho hicho ameyaruhusu. Mwingine anaweza kusema mbona umetoa mfano wa kidole yani, lakini mbona nywele za kichwani tunatoa? Ndio mfano wake ati. Nywele za kichwani na nywele nyinginezo sheria imeruhusu kuzitoa. Zile ambazo sheria imeruhusu kuzitoa hizo ndio unatakana uzitoe, lakini sheria iliyokuwa imekataza kuzitoa katazeka nazo.
Ziache, usizitoe. Lakini Allahu musta'an, nasalullah alafia wassalam. Yani tuko mbali sana na jambo la kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala katika vile ambavyo unavyotakiwa. Wala shaka, wala hakuna shaka, fi dukhuli halqi lihya lilhusni fi llani, katika jambo la kuingia kunyoa ndevu, yani mtu kule kunyoa kwake ndevu kule kwa ajili ya uzuri, hakuna shaka kwamba mtu anaingia katika nini? Katika laana almadhkur ambayo ilikuwa imetajwa, bijami alishtiraki fil illa, kwa kule kukusanya kushirikiana katika ile sababu, kama la yakhfa, kama ambavyo jambo hilo lilivyokuwa halifichikani, yani ikawa kwamba mtu ameingia katika laana hiyo na ni jambo ambalo kwa halifichikani. Wa innama qultu, anasema Sheikh Al-Albani, na kwa hakika mimi nimesema, duna idhni min Allahi ta'ala, pasi na idhini inotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, manake pasi na idhini ambayo inotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini anasema nimesema hivyo, lakini anasema la yatawahamu, yani pasituhumiwe au la yutawaham, pasituhumiwe annahu yadkhulu fi taghyiri almadhkur, kwamba panaingia katika kubadilisha ambako kulikokuwa kumetajwa, mithlu halqul aana, mfano wa kunyoa nini, kunyoa sehemu za siri, wanahwiha, na mfano wake, yani kwa maana mtu ambaye alikuwa amenyoa ndevu kwa ajili ya uzuri anaingia katika jambo hilo, na yule ambaye alikuwa amenyoa sehemu za siri ndo akasema ili pasije pakatuhumiwa, lakini la yutawahamu, mimi nimesema hivyo pasije pakatuhumiwa, annahu yadkhulu fi taghyiri, kwamba panaingia katika taghyir almadhkura ambayo ilikuwa wametajwa, mithlu halqi laana, mfano wa kunyoa sehemu ya siri, wa nahwiha, na mfano wa sehemu hizo ambazo sheria imeruhusu, mimma adhina fihi shari'u, katika zile sehemu ambazo sheria imeruhusu, yani yule mweka sheria Allah na mtume wake wameruhusu sehemu hizo kwamba zinyolewe, sehemu za kichwa, sehemu za siri, katika sehemu za kwapa, ni sehemu ambazo sheria imeruhusu kwamba sehemu hizo zinyolewe, lakini ndevu sheria haijaruhusu, bali imekataza. Tumefahamu? Sheria imefanya nini? Imekataza. Na baadhi ya watu zile sehemu ambazo kwa zimeruhusiwa, yeye ndiyo afanye nini? Yeye ndiyo hanyoi. Na zile sehemu ambazo zilizokuwa hazijaruhusiwa, yeye ndio anafanya nini? Ananyoa. Sijui umefahamu? Yaani yale ambayo yalikuwa yamekatazwa yeye ndo anayafanya, na yale ambayo yalikuwa yameruhusiwa kisheria yeye ndo hayafanyi. Sasa huyu moja kwa moja amechezwa na shetani. Mfano wa hizo hizo ndevu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameruhusu sharubu zipunguzwe, yeye ndo anafuga masharubu. Sasa huyo mpaka jina abadilishwa, anaitwa masharubu, yule masharubu. Lakini ndevu ambazo zilikuwa zimekatazwa kwamba zisinyolewe, yeye ndo anaenda kuzinyoa. Sasa hili ni jambo ambalo kwa katazwa. Bali istahabbahu, bali ikapendezesha sehemu hizo, sehemu za siri na mfano wa sehemu hizo sheria imependezesha kwamba zinyolewe, au aujabahu, au zikawajibisha. Sasa kuna wakati kwamba zinyolewe sehemu hizo. Na Sheikh Albani aliposema la jurma, kwa maana hakuna mwanya, ufahamu haya maneno ni hili neno ni mweko wa Kiarabu, maana yake kwamba la mahala wala budda, yani kwamba mjue kwamba mweko wake ni neno linawekwa katika mweko gani ama linafanana na neno gani. Yani hakuna mwanya, maana yake la mahala, yani hakuna kwa kukimbilia, wala hakuna nafasi, wala budda, wala hakuna budi, anna laana rasulillah, kwamba ile laana ya mtume wa Allah, na hiyo laana yani kwamba ni ismu, sio kwamba kitendo. Anna laana, umefahamu, rasulillah, sio kwamba ni nini, ni kitendo, bali kule kulaani mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, almughayyirat, walaani wenye kubadilisha khalqa Allahi, maumbile ya Allah, lilhusni, yani kwa nini Kwa ajili ya uzuri. Hawa hapana budi lazima kwamba kupata laana hizo, kwa maana hizo laana zipo kwa wao. Naam, someni adhana isha kabisa biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam. Tunaendelea sema kwamba qala waqala Sheikh Ibn Uthaymeen, na akasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, akasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, inda hadhihi al-aya, mbele ya aya hii, spika imesita, inda hadhihi al-aya, mbele ya aya hii, laisa amru nabii, sio amri ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sema waqala Sheikh Ibn Uthaymeen, na akasema Sheikh Ibn Uthaymeen, inda hadhihi al-aya, mbele ya aya hii, laisa amru nabii, sio kwamba amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam bi'ifai lihya, kwamba mtu kufuga ndevu, huwa dalilun wahid, kwamba ndo dalili pekee yake, ala tahrimi halqiha, juu ya uharamu wa kuzinyoa kwake, bali yahrumu halquha, bali inakuwa ni haramu vile vile kunyolewa kwake hizo ndevu, bilqur'ani, kwa Qur'an. Wa min abyani aladilla, na miongoni mwa dalili ambazo zilikuwa ziko wazi zaidi, ala hadha, juu ya jambo hili la uharamu wa kunyoa ndevu, qaulullahi azza wa jalla, ni kauli yake Allah azza wa jalla, alladhi, kauli ambayo nakala lana fihi qaula Iblis, ametunakilia ndani yake kauli ya Iblis alayhi la'natun min Allah. Fadhakara rahimahullahu ta'ala hadhihi alaya, Sheikh Ibn Uthaymeen akaitaja aya hii kwamba ni katika dalili ambazo zilikuwa ziko wazi katika Qur'ani zinazoonyesha kwamba kunyoa ndevu vile vile ni katika kubadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine anasema haijatajwa ati hapo kunyoa ndevu, sijui umefahamu? Yaani imetajwa kubadilisha maumbile ya Allah, haijatajwa hapo. Ni hata kanginyoa sasa hivi zitakuja tena, bado sijabadilisha. Sijui umefahamu hayo madai au hoja ambazo mtu kashatiliwa na shetani katika fikra zake. Sasa ikiwa wewe kwamba hujabainikiwa na aya hiyo, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na maneno ya wazi kukukataza wewe kwamba ndevu usizinyoe. Wa mina sunnati almutahhara, na katika dalili ambazo zinazoonyesha uharamu wa kunyoa ndevu ni katika sunna ambazo kwa zimetoharishwa. Minha, miongoni mwa dalili hizo, al-awwal, hadithi ya mwanzo, an Ibn Umar, kutokana na hadithi ambayo ameisimulia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, an Rasulillah, kutoka kwa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, qala, mtume amesema, anhiku ashawariba, punguzeni masharubu, wa a'fu liha, na ziacheni ndevu, kwa maana zisameheni ndevu, msiguse ndevu. Rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake juzuu ya 10 ukurasa 189, wal lafdhu lahu, na tamko lilotumika hapo ni lake yeye al-Imam al-Bukhari, kwa maana ukienda katika sahihi al-Bukhari utaikuta hadithi kwa lafdhi hiyo, sio kwa maana lafdhi inatoka kwake yeye ndio aliyosema, la. Maana ukienda katika Sahih Bukhari utaikuta hiyo lafdhi ipo katika kitabu gani? Sahihi al-Bukhari. Umeelewa? Wa Muslim, na vile vile al-Imam Muslim amesimulia hadithi hiyo katika juzuu ya kwanza kurasa 153. Wa Abu Awana, na vile vile amesimulia Abu Awana katika juzuu ya kwanza kurasa 189. Wa min al-ma'lum, na katika jambo ambalo ni kujulikana, anna al-amra yufidu al-wujub, kwamba amri inafidisha wajibu, illa liqarinatin, isipokuwa itakapokuja dalili, karina, dalili ambayo iliyoambatana na amri hiyo. Walqarinatu huna, na dalili ambayo iliyoambatana na dalili hiyo hapa, muakidatu lilwujub, inatilia mkazo ule wajibu. Qalahu al-Albani rahimahullahu ta'ala, maneno hayo ameyasema Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala. Athani, dalili ya pili, an Abi Hurairata, kutoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, jazzu shawarib, punguzeni masharubu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema Jazzu shawarib, punguzeni masharubu. Wa arikhu alliha, na ziacheni ndevu, kwa maana ndevu ziacheni. Khalifu almajusa, nendeni kinyume na majusi. Pia inasoma kwa takhfifi, ikasoma wa arkhu alliha, kwa maana na ziregezeni ndevu, maana ndevu msiziguse, ziacheni zitirike. Khalifu almajusa, nendeni kinyume na nani? Na majusi. Hadithi akhrajahu Muslim, hadithi amesimulia al-Imam Muslim wa Abu Daud fi sunanihi, na Abu Daud katika sunani yake. Hapa pamekosewa kwamba Abu Daud sio katika hana sahihi ya Abu Daud, kwa hiyo kuna typing error na kosa hilo tayari nakumbuka kama lisharekebishwa, yani kosa hilo tayari lisharekebishwa, sijui kama wale vitabu walipata mara pili lisharekebishwa, lakini nakumbuka mara mwisho kwamba tayari kosa hilo lishaekwa sawa. Naam. Athalithu, ya tatu anasema ana Abdullah ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar. Kosa hilo nahisi lishikwa sawa, lakini nitaangalia zaidi, lakini bila shaka lishikwa sawa. Ana Abdullah ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema dhukira li rasulillah, pametajwa kwa mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana mtume siku moja alikaa na maswahaba zake, pakasimuliwa pakatajwa kuhusiana na jambo la majusi, pakatajwa almajusi, majusi kwa mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema innahum yuwaffiruna sibalahum, kwa hakika wao wanaachilia, yani wanafuga nini? Sibalahum, sibalahum manake masharubu yao. Wayahliquna lihahum, na wananyoa zile ndevu zao. Fakhalifuhum, Mtume anawataka umati wake wende kinyume na majusi. Kwa hiyo tabia ya mtu kuwa ananyoa ndevu zake na anachia masharubu ni tabia ya nani? Ya majusi. Kwa hiyo wewe kuwa unanyoa ndevu unajifananisha na majusi. Kwa hiyo Mtume amekutaka kwamba uende kinyume na majusi. Akhrajahu Ibn Hibban, hadithi amesimulia Ibn Hibban, nambari ya hadithi ni 5452. Wal Bayhaqi, na vile vile al-Imam al-Bayhaqi amesimulia hadithi hiyo katika Shu'ab al-Iman juzuu ya lakini hapo katika Sunani Bayhaqi, sio katika Shu'ab al-Iman, katika juzuu ya kwanza ukurasa 151. Wa fi Shu'ab al-Iman ndo akataja mbele kitabu, na katika kitabu Shu'ab al-Iman pia cha Imam al-Bayhaqi juzuu ya 5 kurasa 222. Waqala Sheikh al-Albani, na amesema Sheikh al-Albani fi sahiha, katika kitabu Silsilatu Hadithi Sahiha, amesema katika nambari ya hadithi 2824, isnaduhu jayyid, isnadi yake ni isnadi ambayo ilikuwa ni nzuri, sanadi yake ni sanadi ambayo ilikuwa ni nzuri, kwa maana sanadi ya hadithi hiyo ni sanadi ambayo ilikuwa jayyid. Kwa hiyo martaba yake ni baina sahihi na hasan. Rijaluhu thiqat, wapokezi wake wote ni mathika tena ni madhubuti. Qauluhu sibaluhum, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema sibaluhum, jamu sabala ni jamu au ni tamko la wingi au ni wingi wa neno sabala, bitahriki, kwa kutoa tahriki, kwa maana ni tamko ambalo linasomeka hivyo sabalatun. Wa huwa sharib, anasema kwamba nayo ni asharib, yale masharubu, kama fi nihaya, kama ilivyokuja maelezo katika kitabu an-Nihaya libn al-Athir cha al-Imam Ibn al-Athir. Arabiu, hadithi ya nne, an Abi Hurairata, kutokana na hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu anhu, anna Rasulullah, hakika ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, qala, amesema min fitrati alislam, miongoni mwa maumbile ya Uislamu, alghuslu yawm aljuma, kwanza kukoga siku ya Ijumaa, wal istinan, na vile vile istinan. Istinan maana yake kutoa nywele au kutoa kujinyoa katika sehemu za siri, ndio inaitwa istinan. Maana yake halqul ana, kujinyoa katika sehemu za nini, za siri, ndio inaitwa al-istinan, yani kujinyoa katika sehemu za siri. Wa akhdhu ashawarib, na kupunguza masharubu.
Kwa maana ni katika maumbile ya Uislamu. Yani mtu anatakana masharubu yake afanye nini? Ayapunguze, yani aweke kwamba sharubu zake zile ndogo ndogo, yani aziweke katika hali ambayo ilikuwa za udogo. Akesha wa ifa'u liha, na vile vile kuachia ndevu, kwa maana ndevu kuzisamehe, kuto kuzigusa. Manake ndevu manake asiziguse mtu. Fa innal majusa, baadaye Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwa hakika majusi wao tufi shawaribaha, wao wanafuga masharubu, watufi lihaha, na wao hunyoa zile ndevu zao, kwa maana ndevu zao wao fanini kuzinyoa. Fakhalifuhum, basi nendeni kinyume nao hao majusi. Fakhalifuhum, nendeni kinyume nao hao majusi. Khudhu shawaribakum, punguzeni nyinyi masharubu yenu. Wa afu lihakum, na vile vile waafu lihakum, na vile vile ndevu zenu ziachilieni msizinyoe. Akhrajahu Ibn Hibban, hadithi amesimulia Ibn Hibban katika juzuu ya 4 ukurasa wa 23 nambari ya hadithi 1221. Wal Bukhari, na vile vile amesimulia al-Imam al-Bukhari fi Tarikh al-Kabir katika juzuu ya kwanza ukurasa 140 mpaka 100, yani 139 mpaka 140, nambari ya hadithi 419. Wajawada isnadahu al-Albani, na al-Imam al-Albani akaifanya isnadi yake kuwa ni jayyid fi sahiha, katika kitabu Silsilati Ahadithi as-Sahiha katika juzuu ya 7 ukurasa 331 mpaka 332, nambari hadithi 3123. Qala Ibn Taymiyyah, amesema Ibn Taymiyyah kama fi sharh al-Umda, kama maelezo yalivyokuja katika sharh Umda juzuu ya kwanza ukurasa 236, akasema yahrumu halqu al-lihyati, na ni haramu kunyoa ndevu, lil ahadithi sahiha, kwa hadithi ambazo zilizokuwa sahihi ni haramu kunyoa ndevu. Kwa maana jambo la kunyoa ndevu ni jambo ambalo kwa la haramu, kwa hadithi ambalo kwa sahihi zilipokelewa kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yubihuhu ahadun, wala jambo hilo hajalihalalisha yoyote. Wengine wanaweza kusema mbona mashehe tunaona wananyoa ndevu kwa matamanio yao na kuchezewa kwao na shetani. Wana mashehe hawachezewi na mashetani, wanachezewa. Sasa na wao wakakubali kuchezewa na shetani. Lakini ndevu ni jambo ambalo kwa la haramu kuzinyoa. Haifai mwanamume kunyoa ndevu zake. Sasa ikiwa kwamba ulikuwa na kawaida ya kunyoa ndevu, kuanzia sasa ziache, ukutane na Mola wako hali ya kuwa ndevu uko nazo. Waqala Ibn Abi al-Barri, na akasema Ibn Abi al-Barri fi Tamhid, katika kitabu at-Tamhid, wa yahrumu halqu al-lihya, na ni haramu kunyoa ndevu. Wala yafaluhu, sikiliza maneno mazito kabisa Ibn Abi al-Barri anasema, wala yafaluhu, wala hawafanyi jambo hilo la kunyoa ndevu, illa al-mukhannithun, isipokuwa nani? Makhanifi. Yani haya ni maneno metafsiri tumie, wala sijasema kwamba labda nimetukana. Hawayafanyi hayo isipokuwa watu al-mukhannithun. Al-mukhannithuna, makhanifi maana yake kwenye kujifanisha na nani? Na wanawake. Haya ni maneno mazito maulama wamezungumza, na Imam Shafi vile vile ana maneno mazito kwa watu ambao wamenyoa ndevu. Yaani kifupi maulama wote wa Ahlusunna wal Jamaa wana maneno makali sana kumtolea mtu ambaye ananyoa ndevu, tena kitu ambacho kinakera sana, kinawachukiza sana. Muona mwanamme ananyoa ndevu zake kwa sababu hadithi zenyewe zimetoa makemeo, zimekataza. Kwa hiyo na wao maulamaa wakakataza jambo hilo. Hebu fikiria mpaka maulamaa wanafika kusema maneno hayo, na ndio uhalisia, kwa sababu mwanamke ndio kidevu chake kiko cheupe, mpaka manake mtoto akigusa anajua kwamba huyu mama kweli. Na wewe sasa umemchukua mwanao kidevu, ushanyoa ndevu, akigusa mama, kumbe baba. Ndio usiniite mama mie. Sasa lau kwamba ungelikuwa kwamba ndevu zako zipo, usingejua kwamba huyu ni baba. Sasa ni jambo ambalo inatakikana kwamba ubadilike. Kama ulikuwa na kawaida ya kunyoa ndevu, badilika. Wewe ni mwanamume, na ndevu pia zina matumizi yake, hususan kwa wewe uliokushakuoa. Sasa ndevu usizinyoe. Haya, hatuelezi sana hapa waloa. Anasema illa almukhannithuna min arrijali, isipokuwa wale makhanithi katika wanaume.
Ndio ambao wenye kunyoa ndevu zao. Lakini mwanamume ambaye alikuwa rijal wa kweli, ambaye anajielewa kwamba yeye amepewa ndevu, hawezi kunyoa ndevu zake. Zamani hapo vimekuja mambo ya watu wanasiasa, sijui wewe ukionekana na ndevu kwa mlengo fulani, wewe watu wakaona wanyoe ndevu zao. Haya ni mambo ya kisiasa. Wewe hufugi ndevu kwa mambo ya kisiasa, wewe unafuga ndevu kwani kwa dini yako. Sijui umefahamu? Unafuga ndevu kwa dini yako. Manake zamani ilikuwa fitna tupu. Ukionekana ndevu tushaonekana mlengo fulani. Wewe fuga ndevu, Allah anakujua kwamba umefuga ndevu kwa ajili yake, kwa kutekeleza amri zake. Mtu akaja kukutilia fitna kwa jambo fulani, basi huyo yeye na Mola wake. Lakini wewe umetekeleza dini yako, na ukifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa umetendwa fitna, watu wakakupiga, wakakudhulumu, wakakuua, ukifika mbele ya Allah utakuja kumshika mkono mtu, utamwambia ya Rabbi is'alhu fima qatalani, ya Rabbi niulizie huyu mtu kwa jambo gani mimi ameniua, kwa kosa gani ameniua mimi. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wameuliwa walikuwa wao wanaisha sunna za Mtume, tena za wajibu, sio labda sunna ambazo zilikuwa za mustahab, sunna za wajibu. Wakauliwa. Yalipoingia mambo ya kisiasa, kaonekana huyu ndiye, huyu kadha, huyu hivi. Na haya yameanza zamani, sio kwamba kipindi hicho ambacho nyinyi mnakikumbuka. Haya yameanza zamani. Wewe ukionekana mweupe tu umekwenda na maji. Yaani ukionekana kwamba wewe ni mweupe, umekwenda na maji. Huyu hizbi huyu. Huyu nani hizbi? Wazee mwenye insafu atakumbuka hayo. Mauaji yalikuwa ni mengi. Hicho kipindi ambacho kinachozungumzwa cha mapinduzi, baada ya kupinduliwa mauaji yakawa ni mengi sana, mpaka tena rais wa mwanzo baada ya kufanya hayo mapinduzi yanayoitwa mapinduzi, baada ya kutangaza rais kwamba sisi lengo letu kuipata serikali na serikali tushaipata, na sasa hivi kwamba watu wote waliomiliki risasi, tunataka risasi, akataja vituo, risasi je sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Tukimbaini mtu ana risasi yuko nayo, tutamchukua tutamleta mbele hadhara watu, yeye ndio tutakayemuua. Na mzee Karume alikuwa anasikilizwa. Kwa hiyo watu wote risasi zile wakafanya nini? Wakazipeleka katika vituo vinastahiki. Kwa hiyo ikawa sasa hapo pakatangazwa kwamba watu wote wako huru. Lakini pamoja na hayo watu walikuwa hawatoki. Pamoja na hayo watu walikuwa wafanya nini? Hawatoki nje. Kwa hiyo mauaji yameanza muda mrefu sana. Allah wasamehe wazazi wetu ambao walikuwa wametangulia, waliokuwa wameyafanya hayo, awafutie dhambi zao na warehemu. Na ni jambo ambalo lilokuwa halitakikani Muislamu kumtilia fitna ndugu yake Muislamu. Haya, wewe ushamtilia fitna, kashauliwa, umefaidika na nini? Na ukifika mbele ya Mola wako na wewe utaulizwa kwa lile ambalo uko umelifanya. Sasa ni jambo ambalo Muislamu inatakana kwamba utanabahi nalo, uzindukane nalo. Sisi tumewekwa duniani kwa ajili ya akhera, hatujawekwa duniani kwamba tukajiona kwamba tushafika hapa duniani, na tumeletwa hapa duniani tutekeleze amri za Allah Jalla Jalalu, sio mambo mengine yote. Hayo mambo ambayo watu walikuwa wameanzisha wao wenyewe, ni mambo ambayo wameanzisha wao wenyewe, lakini sio lengo ambalo sisi tuliotumwa duniani, tulioletwa duniani. Tumeletwa sisi kumwabudia Allah, kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake. Sasa inakuwaje wewe Muislamu unaacha kutekeleza ya Allah, unakwenda kuyatekeleza kiumbe akisha dhidi ya Allah? Lengo lako nini? Sajua kwamba utakutana na Mola wako. Kwa hiyo wenye kunyoa ndevu ni katika watu ambao wanajifananisha na wanawake, na maulamaa wameyatoa maneno hayo ya kwamba wao ni makhanithi. Ili neno zito, mimi sipendi kulitumia, lakini ndo kalitaja Al-Alama hapa Ibn Abdul Barr. Neno zito sana hili. Ili neno sipendi kulitumia, lakini zito, lakini ndio wamelitaja maulama, wamelitaja na chuoni. Sasa kama unajikubalisha wewe ni katika mukhannithuna, endelea kunyoa ndevu. Na mke wako kama ndo anosimamia hilo kwamba unyoe ndevu, mwambie mke wangu bana, mimi nitakuwa katika mukhannithun. Akwambia mukhannithun ndo nini? Utamshereheshea wewe. Tabia manake kadha kadha kadha. Sasa vipi unaniambia ninyoe au vipi yani? Kama hivyo usinyoe.
Sababu mimi najua wewe mwanamume shababi yani. Kwa hiyo usinyoe ndevu. Waqad naqala Ibn Hazmi fi al-Muhalla, na kwa hakika amenakili Ibn Hazmi katika kitabu al-Muhalla al-Ijma', amenakili ijma'u, yani amenakili ijma' ya maulama wote ala hurmat halqi liha, yani juu ya uharamu wa kunyoa ndevu. Kwa maana maulama wote wamekubaliana kwamba ndevu ni haramu kwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizokuwa zimekuja. Bal nakala aidan, bali amenakili vile vile al-ijma', amenakili ijma' ala anna qassa ash-sharib, kwamba jambo la kupunguza masharubu wa ifa'u lihya, wa ifa, wanasema anna qassa ash-sharib, kwamba jambo la kupunguza masharubu wa ifaa al-lihyati, na jambo la kufuga ndevu fardhun, kwamba ni jambo la lazima, ni jambo la lazima kwamba wewe mwanamume lazima ufuge ndevu. Usione kwamba yani unaona ni maumbile tu, Allah amekujalia kwamba wewe kuwa mwanamume akisha akakujalia kwamba ukawa na ndevu, bali ni jambo la lazima, lazima ufanye nini? Ufuge ndevu. Ndio Allah amekufanya hivyo. Kwa hiyo usinyoe ndevu zako. Na kwa pengine unaweza ukasikitika maisha magumu na hivi na hivi, kumbe wewe una munkarati nyingi, unamkera Allah. Yaani una munkarati nyingi za kumkera Allah, una maasia mengi ya kumkera Allah. Sasa hebu hizi ndevu ziachie, na mengineyo kama unafanya ya kumwasi Allah, hebu jiepushe nayo. Akisha angalie kama unamuomba Allah asikufungulie, Allah atakufungulia tu. Sababu kuna mambo mengi sisi binadamu tunayafanya, wengine tunayafanya bila kujua kwamba hili ni ovu, hili ni jambo baya. Sasa kwa sababu hatujui, hatusomi, ndio maana tunajifanyia. Na kuonekana baadhi ya wale ambao wanajinasibisha wanaonekana kwamba ni mashehe wananyoa ndevu, na kuonyeshwa katika vyombo vya habari shekhe fulani atakuja kuzungumza, lakini kidevu cheupe. Sijui umefahamu? Kidevu cheupe amenyoa yani. Sasa fahamu kwamba huyu pamoja na ushehe wake, huyu amefanya maasi. Sijui umefahamu? Ni matamanio tu ya nafsi yake imemchukua katika jambo hili. Sasa ukisoma ndo unafahamu kwamba mtu gani alikuwa katika usawa na mtu gani unajua kwamba huyu amefanya ovu kwa kusoma. Qultu, mimi nimesema, tunzo wa kitabu, la yajuzu halqu lihyati, haijuzu kunyoa ndevu, wala natfuha, wala kuzivuta kwake ndevu, wala qassuha, wala kuzipunguza kwake. La litazyin, sio kwa kujipamba, yani mtu kwa mapambo labda akasema anajipamba, wala lighairihi, wala kwa lengo jingine lolote, kwa lengo lolote lile haifai. Sasa sisi wengine waajiriwa, tunafanya kazi katika serikali, serikali haitaki ndevu. Hebu mwambie akutafutie sheria moja huyo bosi wako, kipengele gani ambacho kinachosema kwamba mwajiriwa anyoe ndevu? Hebu mwambie akuletee. Simefahamu? Wewe ni mfanyakazi, una haki zako zote, hakuna sheria hiyo. Sema tu watu kwa ule utashi wao tu ndio waambie kwamba sisi kama unataka tukuajiri hapa inabidi ndevu unyoe. Ni utashi wao tu, hakuna sheria hiyo ya kusema kwamba mwajiriwa lazima anyoe ndevu, hakuna sheria hiyo. Wewe akwambia kwamba hebu lete sheria, mwambie niletee hiyo sheria. Simefahamu? Ni utashi tu wa wakubwa ndio walioweka huo, lakini kanuni ambazo walikuwa wameweka serikali hakuna kipengele hicho. Na kama kipo, tafuta kazi za kujitegemea. Tuchukulie kama kiwe kipo, tafuta kazi za kujitegemea. Wallahi, ikiwa kwamba wewe umeliacha jambo lillahi tabaraka wa taala, Allah atakupa jambo mbadala wake. Ikiwa kwamba jambo hili umeliacha lillahi tabaraka wa taala, lazima iwe lillahi tabaraka wa taala, kwamba mimi nimekwenda hapa, wananiambia lazima nyoe ndevu na mimi nimekataa, sitaki jambo hili, basi Allah atakupa mbadala wake. Na Sheikh kutajieni mfano hapa. Mmoja katika wanafunzi wetu amekwenda kusoma nje ya nchi, amerudi, mashallah, ni mtu ambaye ana ndevu nyingi yani, kwa sababu asili yao ni Waarabu, ana ndevu nyingi, yani kwamba amejaa ndevu. Akapeleka vyeti vyake sehemu kwamba anataka kazi katika vitengo vya serikali, katika wizara za serikali. Watu wakavipitia vile vyeti wakasema mashallah, yani kwa vyeti hivi wewe Ni mtu ambaye lazima sisi tukuchukue, lakini da una jambo moja ambalo sisi naturejesha nyuma sana, hatuwezi kukuchukua. Jambo gani? Ndevu, inabidi unyoe ndevu. Akaambia sharti moja ambalo ndio sisi wewe umelikosa la kunyoa ndevu, nyoa ndevu. Akaambia ni hilo tu. Kwa hiyo mwezi kuna ajiri lazima nyoe ndevu. Ndio. Akaambia basi kaeni na kazi yenu, ndevu zangu sigusi hata moja kuitoa. Akaambia nipeni vyeti vyangu. Akachukua vyeti vyake. Sasa hivi yeye ni bosi katika wizara fulani, sihitaji hiyo wizara kwa sababu mwaijua yeye ni nani bosi, tena na madevu na ndevu zake yani, mashallah. Na sio huyo, tuna mwingine vile vile naye ana cheo katika wizara fulani, sihitaji vile vile, naye ana ndevu zake vile vile. Sasa ni hofu tu shetani anaingiza ili wewe ufanye munkar katika munkarati zile. Lakini ukishazifahamu hizi hadithi, hebu zihifadhi. Akesha huyo, shehe vipi, mbona wafanya kazi wote hawana ndevu, wewe unazo vipi yani? Ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kadha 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 kadha. Sasa kama kweli Muislamu lazima atahofu tu. Sasa wewe upo duniani kwa muda maalum, na huu muda huu Allah anasemaje? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Watu wamefahamu kwamba ibada ni swala, kumbe kuna vitu ambavyo Allah ameviweka pia kule kuvitekeleza kwako ndio ibada zenyewe. Mojawapo kufuga ndevu wewe mwanamme. Kwa hiyo jambo la kunyoa ndevu haifai, wala kuzitoa ndevu kuzivuta haifai, yani zikatoka, wala kuzipunguza haifai, sio kwa kujipamba wala kwa jambo lolote. Fil aidaini, katika swala, yani katika sikukuu mbili, wala fi ghairihima, wala katika siku nyinginezo haifai jambo hilo. Bal i'fa'u lihya, bali kufuga ndevu wajibun, ni jambo ambalo kwa la wajib, fi kulli makanin, katika kila sehemu, fi kulli makanin, katika kila sehemu ambayo wewe utakapokuwepo, sawa ikiwa uko katika jamii au upo katika kazi zako au upo katika sehemu yoyote ile ambayo utakapokuwepo, lazima ufuge ndevu. Ndevu zako Allah alizokujalia lazima uziachie, usizitoe. Wa fi kulli waktin, na katika kila wakati ambao wewe uko nao, ndevu ni wajibu kufuga. Kwa hiyo hayo ni masala ambayo yanahusiana na ndevu. Kipengele hichi watu ikifika sikukuu wananyoa ndevu zao. Kwa hiyo ni haramu, wanafanya jambo la haramu kunyoa kwao ndevu. Na sio sikukuu, katika sherehe, katika watu wanapooa, basi utakuta watu wananyoa ndevu zao. Ni jambo ambalo la haramu. Sisi tumelinasibisha, tumeliweka katika sikukuu kwa sababu tunazungumzia masala ya Idi mbili, lakini kwamba watu hayo wanafanya kwa minasaba tofauti tofauti, kwamba yeye leo mheshimiwa amemtaja kwamba akakutane naye, basi utamkuta kwamba anaweka kidevu sawa, ndevu anazinyoa kwa sababu anaenda kukutana nani? Na mheshimiwa. Sasa mheshimiwa ni kiumbe tu, anakwenda chooni kama wewe ndugu yangu. Usifanye jambo la maasi eti kwa sababu nitakutana mheshimiwa. Nenda hivyo hivyo na ndevu zako zichane, lakini sio kwamba usinyoe. Wallahi inasikitisha sana, tena inahuzunisha sana, tena inachukiza sana. Lakini watu wengi kwa sababu hawajui, hawajasoma dini, ndio hilo tatizo kubwa hilo. Wallahu aalam. Hapo tutakuwa tumemaliza munkari huo au jambo la haramu hilo. Ukija tutakuja kuondokea jambo la pili, almusafahatu baina rijali wan nisai alajnabiyat, kupeana mikono sasa baina ya wanaume na wanawake. Na hilo pia lipo kwa wingi na linaonekana, na mpaka katika vyombo vya habari. Hasa mtu anawezekana akaangalia TV akaona kwamba mwanamke kampa mkono mwanamume, viongozi wanapeana mikono, na baadhi ya wanafunzi tena, labda viongozi wamehudhuria pale ndio wanatoa zawadi walifanya vizuri watoto wa kike, basi ufanye yani upeleka mikono kwa viongozi, haifai, ni haramu, tena uharamu wake ni mkubwa sana. Lakini mambo yamefanywa, yamezoeshwa katika jamii mpaka yakazoea kuonekana kawaida. Na ikiwa kwamba ndo wazee wamehudhuria pale kuhudhuria mahafali ya mtoto wao, yeye mtoto wa kike anajiheshimu, anajihifadhi vizuri, tena ukhti wako weke huko huko pale, watu wanakwenda anatoa mkono, situaibishe.
Ni mzazi anamuhusia mwanawe kwamba akifika pale atoe mkono wake mtoto wa kike awape nani? Awape wanaume. Sasa ni mtihani, wallahi ni mtihani, inaliza, ni mtihani sana. Jamii imeoza ndugu zanguni, tuna mengi sisi tunamwasi Allah. Kwa hiyo haya ambayo tunayasoma tubadilike nayo, ili maana tuwe katika hali ambayo ilikuwa salama. Tumejitahidi, tukifika mbele ya Allah tuwe tumejitahidi, kwa sababu dunia ina mambo mengi, lakini kwamba tumechukua bidii kwa yale ambayo tulikuwa tumeyajua, tumechukua bidii ya kuhakikisha kwamba tumefanya nini, tumeyatekeleza. Allah tuwafikishe na Allah tujalie wepesi, innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Kwa hiyo tutakuja kuondokea kipengele hicho, maelezo yake yatafuata kwa urefu biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu a'lam.